Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hello Tanzania, habari ya wewe ndugu yangu popote pale ulipo mtazamaji. Ni siku nyingine safi, Ijumaa leo Friday ya tarehe 27 mwezi ni wa 9 2019. Ndugu jamaa na rafiki, mimi naitwa Gilbert Boniface. Karibu sana uweze kusikia taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa na magazeti yetu ya Tanzania. Zaidi ni kwenye kurasa za mwanzo na za mwisho. Habari Leo linaandika waliolipukiwa mabomu Mbagala, Gongo la Mboto sasa waitwa. Jafo apandisha joto uchaguzi wa mitaa. Idadi ya vijiji iko hapa 12,319, idadi ya vitongoji iko hapa, idadi ya mitaa. Alafu wa uandikishaji Majaliwa awashukia polisi kuzuia mabango. Mahiga aeleza usiri wa DPP, maombi ya uhujumu. Alafu Simba ya itafuna Kagera Sugar. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba ya itwanga Kagera. Lampard atamba kuifunga Man United. Waziri awapatano wasanii wenye ulemavu Jama Festi. Gazeti Tanzania Fikra Kinifu Ijumaa leo linaandika wanaume waongoza kujiua kwa msongo wa mawazo. Majaliwa ruksa wafanyakazi kula bata nje ya nchi, aonya watakaozuia likizo zao, asema ni haki yao. TMA yatoa tahadhari upepo mkali leo. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika share harusi ya Beiba Hailin wiki hii. Sherehe harusi ya Beiba Hailei wiki hii. Ukurasa wa mwisho linaandika Yanga tuna wakalisha, Zaera amaliza mchezo kibabe, mashabiki wampa mchecheto Lwandamina. Alafu gazeti Nipashe linaandika amwandikia barua DPP afutiwe kesi uhujumu. Waziri Lugola hazipa angalizo asasi kosoaji. Ajali ya ua wanajeshi wawili ya jeruhi wengine 20. Wanaume waongoza matukio ya kujiua. Mbwa paka 300 wafugwa kwenye nyumba ya serikali. Alafu kurasa wa mwisho gazeti linaandika Yanga ya tamba haina wasiwasi, Simba yafuta uteja Kaitaba kibabe. Ni baada ya kuwachapa Kagera Sugar mabao 3-0 na kurejea kileleni. Wenga afunguka. Haya. Gazeti ya Mwananchi ukurasa mwanzo laandika Makonda anajihujumu mwenyewe. Alafu namna mirathi ya Kiislamu inavyozingatia uadilifu. Wamerudi kwa wananchi. Machinjio ya Vingunguti, mapori tengefu kuwa makazi, msafara wa mawaziri, watuhumiwa kudhalilishwa, alafu bodaboda sasa kutobugudhiwa. Kwa shilingi 27,000 umeme huo. Gazeti ukurasa wa mwisho wa Mwananchi hili linaandika Kagere hamtibulia Maxime, alafu Ponda Mali Ndulungu wamchambua Dilunga, mambo matatu kuivusha Azam kwa Wazimbabwe. Zamu ya gazeti Majira linaandika CCM Moro yaijipanga uchaguzi wa mitaa, Magufuli afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kalemani, Tanzania ina umeme mwingi mpaka wa ziada. Waziri hawaondoa bandarini watumishi wawili wa NEMC. Lugola anawa mikono mikutano ya kisiasa, asema vyema vyama vina kurupuka kulalamika bila kumpelekea taarifa, asisitiza sheria ifuatwe. Kigogo IPTL Rugemalira, upelelezi bado kitendawili. Majaliwa tunahitaji watumishi waaminifu. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba yainyoosha Kagera, Kagere Shabalala wamaliza kazi, alafu Ngorongoro Heroes yaifanyia mauaji Zanzibar. Gazeti Tanzania Daima linaandika watakao mng'oa Makonda hawa, matendo yake kauli vya mponza mtaka Gambo Mnyeti watajwa kumrithi mwenyewe ahaha kujinusuru. Alafu 200 kujiua kila mwaka, kila baada ya siku moja mtu mmoja hujiua, msongo wa mawazo, umaskini vyatajwa. Kada Chadema afanyiwa ukatili. Hilo ni gazeti Tanzania Daima jamani. Alafu linaandika ukurasa wake wa mwisho, mashauzi ya klasiki kupeleka burudani Morogoro, Yanga ya watesa mashushushu wa Zesco United wametepeta makombora ya MK47, Shabalala ya teketeza mashamba ya miwa Kagera. Haya, ukurasa wa mwisho linaandika, ukurasa wa mwanzo gazeti Uhuru linaandika vijana kati ya miaka 15 hadi 29 wanaongoza kwa kujiua.
Matukio ya kutojali afya ya akili yametajwa kuwa chanzo cha matukio ya watu kujiua, kuua na matukio mengine ya ukatili, huku takwimu zikionyesha vijana hao ni kati ya miaka hiyo. Dash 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 dash. Kama tena nakala yako gazeti Uhuru kusoma habari hiyo kwa kina. Alafu kigogo anayedaiwa kumbaka mwanaye Arusha kizimbani leo saa 24 za kimtimtimu kuomba msamaha. Kibano zaidi chaja kwa mabasi ya abiria. Dkt. Magufuli atimiza ahadi kuunga mkono wananchi. Waziri Mkuu Uingereza ang'ang'ana na Brexit. Alafu ukurasa mwisho unaandika kwa vijana, kwa Yanga hii Zesco wa hesabu ya kwepa hujumu yafikia bonge la hoteli. Serikali yatoa neno kwa wasanii. Alafu Simba ya tafuna miwa ya Kagera Sugar. Gazeti la Jiji linaandika tunahitaji watumishi waaminifu Majaliwa. JPM hateua viongozi wa bodi mbalimbali. United na Chelsea Liver yapewa Arsenal. Kombo Maalim Seif atarudi CCM, asema kubaki upinzani kuna mpotezea muda, atabiriwa kufuata nyayo za Edward Lowassa, ahoji kukaa meza moja na wanasiasa vijana. Mtaalamu mwanaume lieni ili mpunguze mawazo. Askari wawili JWTZ wafariki ajalini, 20 wajeruhiwa. Ukurasa wa mwisho unaandika Wenger atamani kuinoa United. Simba yafuta unyonge Kagera, yaitandika 3-0 wa Brazil wote wakinukisha. Nitakupitisha pia kwenye magazeti ya kimichezo na burudani haraka haraka rafiki, tuone kitu gani kimeandikwa. Bingwa linaandika Simba hii ni saizi yenu si saizi yenu. Alafu yainyamazisha Bukoba ikipiga Kagera Sugar 3-0. Kagere mutu mubaya apiga 2 safi, ajibu mnayemjua amerudi. Mkude kazi anayo. Sifa za anayekupenda kwa dhati. Ndoa ya Ben Pol yanukia. Alafu Messi kuikosa Inter Milan, Yanga huko ndola ni kama sinema. Ukurasa wa mwisho laandika mhasibu TFF aruka kihuzi, Ngorongoro ya ichapa Zanzibar. Kisa Simba Malima amvaa kocha Harry Kane aikuna kichwa Tottenham. Mkongwe Royo Puyo Puyo aigomea Barcelona. Alafu linaandika pia nenda zako, mashabiki wa mchoka Sokijaa wataka aondoke. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linaandika leo kwamba Mo ajipange tu, bilionea GSM afanya kufuru tena, Yanga kuishi kama Ulaya, gharama za hoteli kwa heri. Alafu Kagere anafunga tu, Kagera Chali atupia bao 2 safi, rekodi ya vunjwa Kitemi, kazi yote kwa Murwa. Haya, hatari nyota hawa wamtia hofu Lwandamina. Alafu kurasa wa mwisho gazeti linaandika Algeria ndani, Pochettino nje. Algir ndani, Pochettino nje. Haya, alafu gazeti Jumaa lenye linaandika Jokate andika historia wanaume wanavyolizwa magrupu ya WhatsApp. Siri utajiri wa Jux ya vuja. Maneno maneno sasa kwisha. Ukurasa wa mwisho linaandika Yanga Azam kazi ipo kafu. Mtihani wa Sokija Emer, Zidane alia na rundo la majeruhi Madridi, rundo la majeruhi Madridi. Ninafika tamati magazeti haya kwa siku hii ya leo ndugu yangu, asante kwamba umefuatana nami, na hii ni Gilly Bonny Online TV. Kila siku asubuhi tunakuwekea magazeti, kwa hivyo hakikisha unapita hapo Gilly Bonny Online TV ili kuweza kuyasikia. Asante, nikutakie siku njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.